Stay tuned, huh? Stay tuned.
For real, man. Professor J, my man. Q Chief is in the building.
Bana, Mmoja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nifurahi sana leo ni hii kitu hii. Unaona hii kitu hii, eh?
Hapa ni kama ngumi ya Mike Tyson pa na Muhammad Ali. Sio lazima ukae, lazima upae. Boom. Boom.
Basi bana.
Mapema leo taarifa za nguli wa mziki wa hip hop Tanzania Professor J zikiwa ni taarifa njema kwa wapenzi wa mziki, lakini mashabiki wake na watu wake wa karibu, baada ya kuruhusiwa kutoka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Leo ninaye mmoja kati ya dada ambaye ana muda pia katika industry, amefanya vitu vingi sana na watu wakubwa kama kina Professor J. Huyu si mwingine ni dada yetu Pili Misana. Tuzungumze naye taarifa hizi za kutoka kwa nguli wa mziki wa hip hop Tanzania Professor J, kwa upande wake amezipokeaje? Dada, habari yako?
Nguli wa nini tena? Utaona umenitambulisha kwanza kama nguli.
Nguli wa mziki wa hip hop Tanzania Professor J. Awe pia ni nguli, lakini kwenye upande wako pia.
Ehe, asante. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa mziki, shabiki wa Professor J, lakini pia ninapenda kuona watu ambao wanafanya vizuri kusema kweli. Professor J ni kaka, Professor J ni ndugu yetu, Mtanzania mwenzetu. Kapita kwenye changamoto ya maradhi ambayo kila mwanadamu anaweza akaipitia. Kwa sisi Waislamu kuumwa huwa tunasema ni ibada. Ya, unapokuwa umepatwa na maradhi ni ibada kwa sababu unamkumbuka Mwenyezi Mungu sana. Ingawa hupaswi kumkumbuka tu Mwenyezi Mungu kwenye maradhi, lakini kuumwa ni ibada, inakuwa inakufanya unakuwa unajifikiria sana na inakuweka karibu sana na Mwenyezi Mungu, sababu ni muda mwingi sana wewe, wanaokuuguza, watu wako wa karibu wote watamtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni ibada kubwa sana. Kusikia Professor J kaka yetu ametoka leo hospitali ni jambo la faraja sana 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 sana, kwa sababu ni mtu ambaye bado tunamhitaji. Professor J ni baba, ana binti yake, bado anamhitaji sana, lakini pia hata sisi wa Tanzania bado tunamhitaji Professor J. Tunatamani zile ladha zake, unajua ule muziki wake aliokuwa akiufanya, ujumbe. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado tulikuwa tukimhitaji sana. Kwa hiyo imempendeza Mwenyezi Mungu kumtoa tena Professor J na kumrudisha kwetu akiwa yuko salama. Kwa kweli ni jambo jema sana, jambo jema jema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kaka yetu Professor J. Mwenyezi Mungu aendelee kumponya, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema sana, ili basi arudi kufanya shughuli zake, arudi kulea familia yake, na aungane na sisi Watanzania wenzake kutimiza majukumu ya kuijenga nchi yetu.
Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanaposti vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana wengine yani haviko sawa kwenye mitandao, wengine wakiongea vitu ambavyo hivi vile wanazushia kama kifo akiwa yuko hoi kitandani. Hizi taarifa unaweza ukazungumziaje kwa watu ambao huwa wanazusha taarifa hizo? Wengi wao ni ndugu zetu hapa hapa Tanzania wanazungumza taarifa hizo. Kwa upande wako una kipi cha kuzungumza au kipi cha kuwaasa watu wa aina hiyo?
Yani tu kiukweli naweza nikasema unapokuwa umekuwa maarufu, yani wewe umekuwa maarufu, yani lazima tu ukubali yote. Yani hata kuzushiwa kwa mtu maarufu, kuzungumzwa ni kitu sana. Kwa sababu Professor J tulikuwa hatupati taarifa zile zilizo rasmi za ugonjwa wake. Kwa hiyo wengi tulikuwa tukifuatilia kwenye mitandao na kujua hili na hili. Kwa hiyo kwenye mitandao huko si kila mtu atakuzungumzia positive. Yupo atakuzungumzia hivi, yupo atakuzungumzia hivi. Kwa sisi tunaotazama au tunaosoma ni kazi kwetu kuchukua yale ambayo yanazungumzwa vizuri na kuacha mambo mengine. Lakini tu unapokuwa umekuwa maarufu hata wewe au huwezi kukuta mtu tu wa kawaida anaongelewa mitaani. Kwa hiyo ni mtu maarufu. Kwa hiyo sioni kama ni kitu cha ajabu, ingawa kiukweli kumzungumzia kwa ubaya mwanadamu mwenzako si kitu kizuri, lakini ndo narudia kusema ukishakuwa maarufu utasemwa, yani utake usitake. Kama hutaki kusemwa usio maarufu.
Kitu gani ulikimisi sana kipindi hichi ambacho Professor J alikuwa kwenye hali ya maradhi?
Professor J bwana, kama ninavyosema kwenye muziki ni kaka. Kwa hiyo na imani kabisa alikuwa akiwashauri wanamuziki wenzie haya na haya, lakini pia nimemisi vionjo vyake. Unajua Professor J ni mtu ambaye anaimba ujumbe, unakaa unasikiliza. Kwa mfano kuna nyimbo moja aliitoa hapo, alimshirikisha msanii, alimshirikisha sijui Nani yule waga anaimba na Roma?
Stamina.
Kwa ile ambayo yani baba na mtoto wake wanajibishana, mtoto anamlaumu baba, baba kumpa elimu na nini na nini, alafu mwisho baba anakuja anasema kwamba we hukuwa mtoto wangu, nilipima DNA nikagundua sio mtoto wangu, lakini nilikusomesha tu na yani nilijitahidi kukutunza ingawa sio.
Baba.
Yani kwa kweli ni nyimbo ambayo mimi mwenyewe nikikaa nafikiria mambo mengi sana. Yani ni mambo ambayo yapo kwenye jamii yetu yanaendelea, lakini watu wengine hawayajui. Lakini aliongea kitu kikubwa sana. Yani ule wimbo umebeba ujumbe mzito sana. Kwa hiyo Profesa J ni kaka, kwa hiyo bado tunamhitaji na tulimkumbuka. Sio mimi, watu wengi ambao wamemkumbuka Profesa J.
Unahisi kwa nini familia ya Profesa J ilificha maradhi ambayo yanamsumbua ndugu yao?
Maradhi ni siri ya daktari na mgonjwa. Sidhani kama maradhi ni kitu cha watu kuelezea sana, kwa sababu maradhi ni siri ya daktari na mgonjwa. Lakini kuna yale maradhi ambayo yanaonekana hata usipoficha watu wanaona. Kama maradhi ya akili, labda umetokea maupele, labda unaumwa. Yaani kuna maradhi ambayo labda unakohoa, mtu atasema yule ana TB, yule ana corona. Lakini maradhi mengine ni siri ya daktari na mgonjwa. Familia haiwezi kuanza kuelezea maradhi ya mgonjwa wao. Kusema kweli, sidhani kama ni kawaida kuanza kusema jamani, ndugu yetu anaumwa hiki, anaumwa hiki, anaumwa hiki. Wakati huo huo ndugu yao anapigania uhai wake hospitali. Wakati huo sidhani kama ilikuwa ni wakati sahihi wa wao kuelezea. Labda Profesa J mwenyewe akipona aje atuelezee labda yeye alikuwa akisumbuliwa na nini, hivyo labda, lakini sidhani kama ilikuwa ni busara baadaye ndugu Profesa aje akae kwenye simu au kwenye nini aone ndugu zake walikuwa wakielezea maradhi yake. Sidhani kama ni sawa.
Baadhi ya wasanii inasemekana kwamba huwa wenzao wanaposikia anaumwa wanamuombea afe ili mradi wakusanye lambilambi. Hiyo unaizungumziaje wasanii?
Hayo ni maneno ya kusikia tu, sidhani bana. Sidhani kama mtu anaweza akawa na unyama huo. Hayo ni maneno tu ya kuzuazua kwenye mitandao. Mimi sijawahi kusikia vitu kama hivyo na wala sioni kama inawezekana. Yaani kwamba mwenzio afe kukusanya lambilambi afu unafaidika na nini na lambilambi? Sidhani kama ni vitu tu vya maneno tu ya kipuuzi puuzi. Unajua watu wengi wamekaa tu kuzua tu mambo ya kipuuzi puuzi ambayo mengine hayana maana. Mimi sidhani. Sioni msanii ambaye anaweza kufanya hayo. Kwa sababu sidhani kama kifo cha mtu kinaweza kufaidisha kwa namna yoyote ile. Hata wauza majeneza sawa, biashara inakuwa ngumu, lakini sidhani kama wanakuwa wanaomba sasa huyu afe huyu afe. Sidhani.
Neno lako la mwisho ukiwa kama dada kwa Profesa J, kwa sababu inaweza kusema kama ni dada yake.
Okay. Profesa J naweza nikamwambia sisi Watanzania wenzake tunampenda sana, tunamuombea sana, Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu. Lakini kiukweli kabisa maradhi ambayo ameyapitia au changamoto ya kuumwa iwe ibada ya kweli, na kama alikuwa afanye ibada basi amrejee Mwenyezi Mungu, afanye ibada, awe karibu na Mwenyezi Mungu, afanye shughuli zake zingine, lakini awe karibu na Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjaribu kwenye maradhi. Sasa ni vizuri na yeye sasa kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati wowote. Kwa hiyo amshukuru Mwenyezi Mungu muda wote kwa kujinyenyekeza kwake, kujiweka karibu na Mungu yeye na familia yake yote wakati wote. Sidhani kama walikuwa wafanye hivyo, najua walikuwa wanafanya hivyo, lakini ikiwezekana azidishe. Na yeye Profesa J ni kaka yetu, watu wanamsikiliza, wanamtazama. Hata jumbe zake zingine anaweza akaongezea zikawa ni za kumshukuru Mungu, kuwafundisha watu pia kuhusu Mungu, kuwa karibu na Mungu na majanga mbalimbali.
Neno la mwisho, wapo ambao walikuwa wanasema labda kwa mfano Profesa J endapo atapona atarudi nyumbani, asijihusishe tena na mziki, lakini pia asijihusishe tena na siasa, lakini pia ajiweke mbali na mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna vitu ambavyo ataviona haviko sawa kutokana na watu ambao walikuwa washamchafua sana, mara maradhiana anamsumbua, mara hivi hawezi kupona. Komenti yako ni ipi hapo kwa hivi ambavyo nimekuambia?
Ni anabaki ni maamuzi ya Profesa J, huwezi kumpangia mtu maisha yake. Lakini nimekwambia hivi, ukiwa maarufu ni lazima ukubali mambo yote. Yaani sidhani kama Profesa J itakuwa ni kitu cha ajabu sana kwake. Yaani sidhani kama Profesa J atashangaa yeye kuzungumza kwenye mitandao, ni kawaida kwa sababu ni maarufu. Mtu yeyote maarufu ambaye unajulikana na zaidi ya watu 1000, 2000 kwenda huko mbele, lazima uzungumzwe tu. Ni lazima utazungumzwa, iwe kwa mazuri au kwa mabaya. Kwa hiyo mimi sidhani kama Profesa J eti Zungumzwa ndio kitu ambacho kinamfanya yeye akae mbali na mitandao au akae, biashara iko mitandaoni, kazi ziko mitandaoni. Yeye ni mwanamuziki, utamwambiaje akae mbali na kazi yake ambayo imemtambulisha? Sisi tumemtambua Professor J kwa muziki. Sasa utasemaje kwamba akae mbali? Yeye hayo ni maamuzi yake. Siku akiamua kustaafu muziki atastaafu yeye kwa mapenzi yake. Lakini sidhani kama kuna kitu ambacho kitamfanya. Mimi sioni ambacho kimezungumzwa kibaya cha kufanya Professor J eti aache muziki, sijaona kwa kweli.
Mimi taarifa kwa kweli nilivyoipata, taarifa mojawapo ambayo kwamba imenifurahisha sana. Yaani kwa kifupi nimefurahi sana, na kufurahi kwangu kwamba ni mojawapo ya mimi kujisikia faraja, kwa sababu Professor J ni kaka yetu katika muziki ya Bongo Flava, na Professor J ni mtu ambaye kwamba ni konki na ni kongwe. Alafu ni kuna vitu ambavyo anavyofanya kwenye muziki wa Bongo Flava ambavyo vinatufanya sisi tuendelee kukaza kufanya kitu ambacho cha kuweza kusema kwamba hapa nitakapofanya tofauti tayari kuna kwamba nitaonekana mimi katika tasnia ya muziki kwamba sifanyi vitu ambavyo vina uzito sana kama anavyofanya Professor J. Kwa hiyo kuendelea kuwepo, mimi kurudi kwamba uraiani vizuri na afya bora na afya njema, mimi kumenifanya kwamba hata nitakapokuwa nakaa na kutunga nyimbo yangu nitatunga kwa kuumiza akili sana, ili atakana yeye ataposikiza hiyo kwamba ataposikiza kwamba kumbe wapo wanamuziki ambao na wenyewe wanafuata nyayo ambazo kwamba ni kubwa kama ninavyokwenda mimi. Yes. Na hiyo vile vile ni mojawapo kwamba Mungu alikuwa anatukumbusha kwamba tujue kwamba siku yote na ambaye haijulikani ni lini na ni saa ngapi, sekunde gani mtu kwamba unaweza unarudi mbele ya haki. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwamba ndani ya hasa mimi kwenye moyo wangu kuweza kujua kwamba muda wote yule ambaye alikuwa ananipa changamoto mimi ya kufanya nifanye muziki kwa ubunifu wa zaidi kwamba bado yupo.